Kilimo. Sasa kwa upande wa Tanzania, hatua tunazochukua, kwanza nikubali kwamba katika karne tulionayo ICT au hizi taarifa za kutumia mitandao na technology au teknolojia ya kisasa haiepukiki. Ili tuweze kuwavuta vijana, lazima tuwe na system hizo ndio vijana waweze kuingia kwenye sekta ya kilimo, na ni lazima tuwatoe ile fikra kwamba kilimo ni kazi ngumu. Kwa teknoloji inakwenda kurahisisha kilimo kwa vijana. Sasa Tanzania tumefanyaje? Tanzania kwanza tumejua kwamba kilimo ni kujua taarifa zake, na kwa maana hiyo tunawekeza sana kwenye research, tafiti, na kwenye tafiti tunafanya katika maeneo yote: kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwenye kilimo tumejielekeza sana kwenye kwanza kujua afya ya udongo, kujua afya ya udongo. Lakini kabla hiyo kujua afya ya udongo, kwanza tuwe na database ya wakulima, tumjue mkulima ni nani, tuwe na register ya wakulima, ndipo tutakapoweza kutoa huduma nzuri. Kwa hiyo kwa kutumia ICT tunaendelea kufanya registration ya wakulima, aina ya kilimo wanachofanya, eneo alilo nalo na mambo mengine yanayomhusu mkulima. Lakini pia ili mkulima huyo aweze kufanya vizuri na ili tuweze kutoa extension service, huduma za ugani zinazoeleweka, lazima tujue mkulima yuko kwenye hali gani pale alipo. Kwa hiyo tumewawezesha mabwana na mabibi ugani, extension officers, na kits ambazo zinawawezesha kupima afya ya udongo. Kwa hiyo kila mkulima atakuwa anapimiwa afya yake ya udongo kutoka muda mmoja kwenda muda mwingine na kujua kwa uhalisia anatakiwa kutumia mbolea aina gani, mbegu za aina gani. Lakini la pili, tumejiingiza kwenye kuongeza uzalishaji wa mbegu za kisasa, hybrid seeds. Tumeweza kuimarisha vituo vyetu vya utafiti, lakini mashamba ya uzalishaji mbegu kwa kiwango kikubwa. Tumeinvest kule ili wazalishe mbegu sana, na tuna mifano. Kwa mfano kule Arusha kuna taasisi ya mtu binafsi inazalisha mbegu na inagawa, nadhani inaitwa Meru, kampuni binafsi. Lakini kuna na wengine, vituo vyetu vya serikali na vyenyewe tumeviwezesha, na tunategemea ikifika 2025 labda robo tatu ya mbegu zitakazotumika hapa nchini zizalishwe hapa nchini, kama sio kujitegemea kabisa. Na ni mbegu ambazo certified na ni mbegu ambazo zinahimili mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia zinaendana na hali ya udongo tulionao. Lakini la tatu, tunatumia ICT kwenye masuala ya umwagiliaji. Umwagiliaji kama unavyotambua, zamani tukisema umwagiliaji ni kumwagilia hasa, ni kuchukua maji na kuyamwaga kwenye udongo ili mazao yaje kama inavyomwaga mvua. Lakini sasa tunamwagilia kwa kutumia utaalamu wa teknolojia ya kitaalamu ambayo mti unakwenda kumwagiliwa kwa maji yanayotakiwa na muda unaotakiwa. Lakini pia kujua kwamba udongo ulio nao, aina ya udongo uliopo pahali unahitaji maji kiasi hiki na sio kiasi hiki. Na hii pia itatusaidia kufanya matumizi mazuri ya maji tulionayo. Lakini tunakwenda kutumia ICT pia kwenye kuhifadhi mazao ya wakulima. Tunajenga vihenge vya kisasa ambavyo vina mitambo ya kurekebisha au kuregulate moisture, ule mvuke, na kuepusha lile tatizo la kuwa na sumukuvu kwenye mazao yetu. Tunakwenda kufanya hivyo kwa kutumia ICT. Kwa hiyo tunakwenda kutumia ICT pia kwenye marketing. Lazima tujue taarifa za demand and supply, matakwa na ugavi Wa mazao yanayozaliwa ndani ya nchi. Kwa hiyo ni kweli kwamba ICT haiepukiki, lakini hata teknolojia ya kutayarisha mashamba tulizoea matrekta bugia hapo hapo pagumu weka, lakini vyombo vinavyokuja sasa hivi, mitambo inayokuja sasa hivi ni ya kisasa na ndio itakayotumika kwenye BBT program. Kijana ajisikie fahari, ajisikie fahari anaendesha trekta ambalo liko automated, anakwenda kuendesha combine harvester ambayo iko automated, inafanya mambo mawili matatu, sio kuvuna tu, lakini pengine kupembua mazao mazuri na mazao mabaya na kuweza kuweka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ICT haiepukiki na serikali yetu tumejidhatiti, tuko committed kuelekea huko. Asante sana. I think you got the translation part of it. Yeah? Yeah. Thank you. Thank you.
Kuna swali la pili alilouliza.